Leo ningependa nikufundishe kuhusiana na black magic na white magic, yaani uchawi mweupe na uchawi mweusi, au uchawi mweusi na uchawi mweupe. Uchawi mweusi ni uchawi ambao watu wanautumia kuzuru watu, mfano kuvuta pesa za watu. Unakuta wewe kwenye duka lako unafanya biashara lakini faida upati, na unaweza ukapata hela nyingi lakini jioni unahesabu huna. Wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanapewa masharti ya kulala na wazazi wao, yaani wewe unalala na mama yako mzazi. Huo ndio uchawi mweusi. Lakini pia wengine wakienda huko kwa waganga, kwa wanani, wanapewa masharti ya kwamba wao wataoza, wakioza zile funza zinazotoka kwenye mili yao ndio zitageuka kuwa fedha. Wanatumia hiyo, ni black magic. Kuna wengine wanaua watu, wanawatoa watu kafara, sio kuwaua kwa kuwachoma kisu au kufanyaje, wanawaua kwa kutumia nguvu za giza ambazo ndio black magic. Kuna wengine wanawafanya ndugu zao kuwa viwete. Kuna wengine wanafanya mambo hovu kadha wa kadha. Wengine wanageuka mashoga kwa sababu ya fedha ambazo hizo ndio wanatumia black magic. Kwa hiyo leo nitakupa utofauti kati ya white magic na black magic. Ni faida gani ambazo mtu anayetumia black magic atapata na ni faida gani ambazo mtu anayetumia white magic atapata. Black magic ni uchawi au ushirikina ambao haufai na haumpendezi Mwenyezi Mungu. Lakini white magic ni uchawi ambao ni wa ulimwengu, ni nguvu za ulimwengu. Kama utaniona sehemu nimesema nguvu ya pesa na jicho la tatu, na maanisha white magic, uchawi mweupe. Kwa hiyo nikisema white magic natakiwa ujue ni nguvu za ulimwengu. Yaani hii duniani tumekuja tunatumia nguvu za ulimwengu. Lakini black magic unatumia nguvu za kuzimu, unatumia nguvu za upande mwingine. Lakini white magic unatumia nguvu za binadamu, za ulimwengu. Huu ulimwengu tuliopo huu, nguvu zake ndio tunazozitumia katika white magic. Black magic naielezea kwa udogo sana. White magic nitaielezea kwa upana sana. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanatumia black magic kutaka kujipatia fedha. Mtu ambaye leo hii anaenda kumkaba mtu, anaenda kunyonga mtu, anaenda kufanya mambo yasiyofaa, anatumia black magic. Ukiona umeenda kwa mganga wa kienyeji anakuambia unatakiwa umuue mama yako au ufanye mambo yoyote yasiyofaa, uwadhalilishe watu, ufanye vitu ambavyo vinafanya watu wateseke, jua ni black magic. Na black magic hakuna namna ambayo utaweza kufaulu. Unaweza ukapata pesa lakini hauwezi ukakaa nazo kwa muda. Black magic kivyovyote vile utakavyoitumia, jua kabisa kuna muda itafika lazima ufeli. Yaani hakuna namna ambavyo mganga anaweza akakupa sharti la black magic wewe ukafaulu. Anaweza akakupa sharti ulale na mama yako ukafeli, mali zikaisha. Anaweza akakupa sharti la kuua mtu leo ukakubali, kesho utaua mwingine, kesho utaua mwingine, kesho kutwa inafikia time unatakiwa kumuua yule mtu ambaye unampenda zaidi. Ndio ubaya wa black magic. Kwa hiyo mimi binafsi si shauri mtu atumie black magic. Simshauri mtu aende akatafute black magic, kwa sababu hii black magic ina madhara, na madhara yake hayachukui muda kuonekana, yanachukua muda mfupi sana kuonekana. Kwa nini? Kwa sababu sio mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Sijui tunaelewana? Yoyote mwenye swali, yoyote mwenye maulizo, yoyote mwenye kitu ambacho anahisi anahitaji kujifunza kupitia black magic, bado una nafasi, una uwezo wa kulipia 200,000 ya Tanzania, 11,000 ya Kenya, $100 kwa pesa za Kimarekani kwa namba hizi hapa ambazo unaziona kwenye hili karatasi. Ukilipia hiyo 200,000 sio kwamba ndio utakuwa tajiri siku hiyo hiyo, hapana. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya. Siwezi kukwambia hapo unatakiwa kufanya nini, lakini tu unapojiunga hapa hakikisha ni mmoja kati ya watu ambao unasema unaukataa umaskini, uko tayari kufanya lolote ili ukimbie. Hakuna mafanikio hayana gharama. Huku kwangu utakuja utatoa kafara, lakini sio za kuua watu. Kafara za white magic ni kuchinja ngamia, kuchinja ng'ombe, kuchinja mbuzi, vitu vya kawaida, sio kuzuru watu. Black magic huko ndio wanatumia damu za watu, wanatumia nini?
Haipendezi. Tumia nguvu za ulimwengu. Nguvu za ulimwengu maana yake nini? Namba hizi hapa nadhani umeziona. 0758 84 49 62, 0756 38 22 85. Namba ya Kenya ni 0, hii ni +254 782 80 1994, hiyo ya mwisho hapa ya chini. Kwa hiyo naenda kukuelezea kuhusiana na white magic haraka haraka. Haya ni masomo ambayo nayatoa kwa uchache mtandaoni, lakini ukijiunga kwenye group utapata elimu kubwa zaidi ambayo itakufungua. Kuna watu wengi ambao mnateseka kwenye maisha, sio kwa sababu mlizaliwa mteseke. Mnateseka kwenye maisha kwa sababu hamjui ni nini mfanye ili mfanikiwe. Mafanikio ni rahisi na yanawezekana ukiamua, lakini ukiamua kuwa maskini utakuwa maskini mpaka unakufa. Black Magic nimeelezea faida na hasara zake. Hasara za Black Magic ni kwamba hautakuwa na amani mpaka unakufa ukitumia Black Magic, lakini zaidi utakuwa ni mtu ambaye una mawazo na masononeko muda wote. Na tatu, hutaweza kufanikiwa kuyakizi hayo masharti ambayo utakuwa umewekewa. Lazima utafeli, utakosea. Naenda kwenye white magic. Hiyo white magic ndio iliyonifanya mimi kuwa tajiri, ndio iliyonifanya mimi nifanikiwe, ndio iliyonifanya mimi kuwa hivi nilivyo leo. Kwa mtu yeyote ambaye anataka kutumia white magic, anataka kutumia nguvu ya white magic, namba ni hizi hapa: 07 07 07 58 84 49 62, 07 58 84 49 62, 07 56 38 22 85. Hizo namba za chini ni za Kenya, hizo hapo. White magic ni nini? White magic ni nguvu za ulimwengu ambazo unatoa kafara ya kuchinja ng'ombe, kuchinja mbuzi, lakini pia unapata connection ya watu ambao wako nje ya sehemu uliopo na walio ndani ya sehemu uliopo. Lakini zaidi unapata nguvu ambazo unakuwa unajua watu wabaya na watu waovu. Lakini tatu, unakuwa una uwezo wa kuwa mfanyabiashara au kuwa mtu wa huduma, kwa sababu white magic ina support kwa watu wa huduma. Mfano, we ni prophet, ni mchungaji. White magic itakupa uwezo wa kufanya miujiza ya kuponya watu, miujiza ya kufanya watu ambao hawaongei wakaongea, miujiza ya kufanya watu wenye magonjwa ambayo wanaenda hospitali wakiangalia hawakuti magonjwa, watu ambao wamekatia tamaa. Wewe kazi yako kama mchungaji utakuwa ni kuwarudisha kundini hao watu, na hao watu watakupatia fedha. Lakini pia mganga wa kienyeji au hila, una uwezo wa kuwa ni mponyaji au ni mtu ambaye una uwezo wa kujua matatizo ya watu. Mfano, mimi ni hila, nina uwezo wa kujua matatizo yako bila hata wewe kuniambia. Nina uwezo wa kukuongoza kwenye njia ambazo wewe hujawahi kuzifikiria, lakini nikakuongoza na ukafanikiwa. Kwa hiyo Black White Magic una uwezo wa kuwa nayo na ukatumia kuponya watu na kusaidia watu wenye matatizo wakasaidika. Lakini pia White Magic ni uchawi ambao sio mbaya, ni uchawi wa kusaidia watu. Kadri unavyosaidia watu ndivyo unavyozidi kufanikiwa. Yaani ukiwa mtoaji zaidi ndivyo unavyozidi kupata. Mfano, mimi leo naenda kwenye kituo cha watoto yatima, naenda kusaidia milioni 50. Zile milioni 50 zitarudi kwangu, sio zitatoka kwa watoto yatima, hapana. Kwenye biashara zangu zitarudi maradufu zaidi ya kile nilichokitoa. Kwa hiyo White Magic, kama una roho mbaya, kama ni mtu ambaye mchafu, hujajisafisha, hujatoa nuksi, mikosi, laana na matatizo, White Magic haitakuwa inakufaa. White Magic inawafaa wale watu ambao kwanza wamejisafisha, wako vizuri, ndio wana uwezo wa kuitumia White Magic. White Magic ni kitu ambacho kina uwezo wa kukufungua. Kadri unavyotoa kafara ya kuchinja ng'ombe, mbuzi, nini, ndipo unapozidi. Hakuna mafanikio yanaweza kutokea kwenye maisha yako bila kutoa kafara au kujitoa wewe kusema mimi nataka. Hata mbinguni tu kunahitaji wewe ufe ndipo uende. Kwa hiyo hata kwenye haya maisha ya kawaida, mimi ili nikuamini wewe na nikuongoze, ni lazima ulipie hicho kiasi nilichokuambia ulipie, na namba nimekupa. Kwa hiyo kama ni mmoja kati ya watu ambao unatamani kufanikiwa, unatamani kupata njia, unatamani kuwa mtu tofauti na ulivyokuwa mwanzo, nafasi ni sasa. White Magic ina maelezo mengi na ina vitu vingi ndani yake.
Siwezi kuvielezea hapa kwa sababu kuna vitu vingine sio vya kuvionyesha kila mtu akavijua. Kwa hiyo kama ni mmoja kati ya watu ambao umechoka kuwa chokola, umechoka kuwa maskini, umechoka kudharauliwa, umechoka kuishi maisha unayoishi, hebu jiangalie. Jiangalie tu the way ulivyo, angalia maisha yako. Unapenda hayo maisha ulionayo? Umelizika na jinsi ulivyo? Kama hujalizika, nafasi yako ni leo. Nimetoa maelekezo kuhusu black magic, nimetoa maelekezo kuhusu white magic, lakini maelekezo bado mengi sijayatoa kwa sababu huko black magic kuna Freemason, kuna Illuminati, kuna Night Kings, kuna Knight Templar, kuna taasisi nyingi ambazo hata wewe huzijui. Namba hii hapa, lipia ujiunge kwenye group upate mafunzo, uwe mtu tofauti na vile ulivyokuwa. Siku njema.